Mtazamaji, karibu katika kipindi maalum kinachoelezea mafanikio ya TARURA ndani ya miaka miwili ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara za Vijijini na Mijini TARURA, Mhandisi Victor Seif, anabainisha mafanikio ya TARURA ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaliyochangiwa na ongezeko la zaidi ya mara tatu ya bajeti ya TARURA kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara za wilaya. Ongezeko hilo la bajeti ni kutokana na ukweli kuwa takriban 70% ya Watanzania wanaishi vijijini na mojawapo ya changamoto ya maendeleo inayowakabili ni kutokuwa na mtandao wa barabara za vijijini za uhakika za kuwawezesha kutoa mazao shambani na kuingiza pembejeo za kilimo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, lakini pia kuwawezesha kufikia huduma muhimu za kijamii kama hospitali, shule na masoko. Mtazamaji, katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia, TARURA imefanya kazi kubwa kufungua barabara za vijijini na mijini ili wananchi waweze kufika kusikofikika.
TARURA ni wakala ya barabara za vijijini na mijini ambayo jukumu lake kubwa ni kusimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara za vijijini na mijini ambazo kisheria zinaitwa barabara za wilaya zenye jumla ya kilomita 144,429.77. Hizi zimetangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali, gazeti namba 463 la tarehe 25 Juni 2021. Mafanikio ambayo tumeyapata kwa hii miaka miwili ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilivyoingia madarakani, bajeti yetu ilikuwa shilingi bilioni 275, na kwa kweli ilikuwa ni kidogo sana. Baada ya awamu ya sita kuingia madarakani, tuliwaeleza changamoto yetu hii kubwa ilivyo, na haswa ukizingatia kwamba takriban 70% ya Watanzania wanaishi vijijini. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita kwa kuona hiyo hali wakaamua kuongeza bajeti ya TARURA kutoka shilingi bilioni 275 miaka minne iliyopita, huo ni wastani, na kufikia zaidi ya bilioni 800 kuanzia mwaka wa 21/22. Mpango mkakati wetu wa miaka mitano, ambao huu mpango mkakati wetu umejialaini na mipango ya muda mrefu ya kitaifa na kimataifa. Kwenye mpango huo ambao umeanza rasmi wakati serikali ya awamu ya sita ilivyoingia madarakani, tulijiwekea lengo la kwamba ifikapo mwaka 2025 26 85% ya barabara za wilaya ziwe zinapitika misimu yote. Kiujumla utekelezaji umefikia zaidi ya 38%, ambapo tumeshajenga mpaka sasa hivi kilomita 765 za lami, tumeshajenga kilomita 19,786 za changarawe na tumejenga madaraja 988 na tumetumia jumla ya shilingi bilioni 973. Tuna vipaumbele vinne. Kipaumbele cha kwanza ni kuzitunza barabara ziko katika hali nzuri na hali ya wastani, zibakie kwenye hali hiyo hiyo ili kulinda ule uwekezaji ambao umefanyika. Kipaumbele cha pili ni kuondoa vikwazo, kwa maana ya kwamba hata kama mvua zinanyesha nyingi, lakini Mtu unaweza kutoka point A kwenda point B bila kikwazo chochote, labda kwamba katikati hamna daraja au hamna culvert au kuna kasehemu kadogo ambako hakapitiki kabisa. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunataka vile visehemu vyote vinatengenezwa vizuri ili magari yaweze kupita bila ya. Kipaumbele cha tatu ni matumizi ya teknolojia katika ujenzi na matengenezo ya barabara. Na lengo hapa ni kuongeza ufanisi wa gharama, kupunguza muda wa utekelezaji, lakini vile vile na kutunza mazingira. Na cha mwisho kabisa ni kwa zile barabara ambazo ni za kimkakati, kwa maana kwamba zinasaidia sana kwenye shughuli za kiuchumi na kijamii na zinahudumia maeneo yenye watu wengi, basi kuzipandisha hadhi kutoka udongo au changarawe kwenda kwenye hadhi ya lami au kutoka udongo kwenda kwenye hadhi ya changarawe, lakini kwa kuzingatia vipaumbele vya kiuchumi na kijamii, pamoja vile vile na kupunguza msongamano wa magari katika majiji, manispaa na miji. Miradi ya kimkakati ambayo tumeijenga ni pamoja na ujenzi wa kilomita 58.1 katika mji wa Serikali, ambapo tumezijenga barabara hizo kwa kiwango cha lami katika mji wa Mtumba jijini Dodoma. Pale Kibaha tumejenga tena kilomita 12, tunajenga kwa sababu ujenzi bado unaendelea, .5 katika barabara ya Visiga Zegereni ambayo na yenyewe tunaijenga kwa kiwango cha lami. Kule Mkomazi Tanga, wilaya ya Korogwe, tunajenga daraja lenye urefu wa mita 40.6. Berega Kilosa tunajenga daraja la Berega lenye mita 140. Alafu vivyo tunajenga kule Msadia, huku ni wilaya ya Mpimbwe Katavi, daraja la Msadia ili lina mita 60. Hii miradi yote ya kimkakati yenyewe imegharimu zaidi ya bilioni 142.5. Kwenye vipaumbele vile vile nilizungumzia swala la kutumia malighafi zinazopatikana maeneo ya kazi, lakini vile vile na product zingine ambazo zinasaidia kwenye kutreat udongo ulioko eneo la kazi, ambayo inaondoa zile gharama sasa za kusomba udongo kutoka mbali. Tumejenga madaraja 110 ya mawe kwa kutumia mawe yanayopatikana maeneo ya kazi kwa thamani ya shilingi bilioni 5. Na hii yote ni katika kipindi hiki cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita. Na hapa kwa kweli gharama zilipungua kwa zaidi ya 40% ukilinganisha na zile njia za kawaida, kwa maana ya kutumia zege au vyuma. Na madaraja hayo yamejengwa katika mikoa ya Kigoma, kule tumejenga madaraja 72, mkoa wa Singida tumejenga madaraja 13, Tabora tumejenga madaraja 3, Kilimanjaro tumejenga madaraja 6, Mbeya tumejenga madaraja 2, Arusha madaraja 4, Morogoro madaraja 2 na Iringa madaraja 9. Na haya madaraja 9 ya Iringa, moja tumelijenga kwa kutumia matofali ya kuchoma. Katika hii miaka miwili kwenye eneo hilo tumeshaanza majaribio ya teknolojia mbalimbali ikiwa ni pamoja na teknolojia ya EcoRoads, Ecozim na Geopolymer. Na sasa hivi tunajenga kilomita 11, kilomita 1 hapa Dodoma mjini kwenye barabara ya Ilazo, lakini kilomita 10 tunajenga kule Mafinga kwenye barabara ya Sawala. Lengo letu tunataka ikifika 25 26, 85% ya barabara za wilaya zitakuwa zinapitika misimu yote. Na tumeona nia ya serikali kama nilivyosema, bajeti imeongezwa kutoka bilioni 275 kwenda zaidi ya bilioni 800. Lakini sambamba na hiyo kuna wadau wa maendeleo katika hii miaka miwili. Kuna wadau wa maendeleo ambao Wamekuja na program. Programu ya kwanza ambayo inaitwa TACTIC. Hii ni mradi ambao unaboresha miundo mbinu katika halmashauri za majiji, manispaa na miji 45 Tanzania. Mradi huu kama nilivyosema unaitwa ni Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness, na utatekelezwa kwa muda wa miaka 6 na effectively umeanza mwezi Novemba 2022 na utagharimu jumla ya dola za Kimarekani 278. Hii ni awamu ya kwanza. Mradi mwingine ni mradi wa kuongeza fursa za kiuchumi na kijamii, au kwa Kiingereza unaitwa Roads to Inclusion and Social Economic Opportunities, na kifupi chake ni RISE. Mradi huu umeanza mwaka 21 Novemba ndio umekuwa effective, na wenyewe utatekelezwa kwa muda wa miaka 6 na jumla ya dola za Kimarekani milioni 350 zitatumika. Zitajengwa kilomita 535 za barabara za vijijini, ambapo kati ya hizo kilomita 400 zitakuwa ni barabara za wilaya na kilomita 135 ambazo hizi zitakuwa zinasimamiwa na TANROADS. Barabara zote zitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile tutakuwa na kilomita 2900, hii ni kwa nchi nzima, ya kuondoa vikwazo barabarani, yani bottlenecks removal, na jumla ya kilomita 23,000 zitafanyiwa matengenezo ya kawaida. Mradi huu wa RISE unatekelezwa katika mkoa wa Iringa, katika wilaya za Kilolo, Iringa vijijini na Mufindi. Alafu utatekelezwa mkoa wa Lindi katika wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Tanga katika wilaya ya Handeni na mkoa wa Geita katika wilaya ya Mbogwe, ambapo kama nilivyosema hapo sasa wanatafutwa wahandisi washauri ambao watafanya usanifu na upembuzi yakinifu kwa kilomita 50 50 kwenye kila wilaya, jumla zitakuwa kilomita 150. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa tu niseme kwamba kwa kweli kwa hii miaka miwili kazi iliyofanyika ni kubwa, na hata mrejesho tunaopata toka kwa wadau na wananchi kwa kazi zilizofanyika ni mzuri.
Hawa hapa ni baadhi ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini wakielezea jinsi walivyonufaika na miradi inayotekelezwa na TARURA na kutoa shukrani zao kwa serikali baada ya kuboreshewa miundombinu katika maeneo yao.
Mfereji huu kwa miaka yote hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kabla haujajengewa tuseme mwaka jana, lakini maji ya mfereji huu yalikuwa yanaleta adha kubwa, hasa kuingia kwenye majumba ya watu. Na ukichukulia mfano akitoka juu huko, yalikwisha tengeneza njia, sio njia rafiki, ila anatengeneza njia yenyewe ili akifika mahali yaingie yanakotaka. Wakati wanaanza kuchimba mifereji huu, sisi tulisema wanatutania, wataweza, lakini kwa vile mama yuko tayari kutufanyia wananchi wake, kwa kweli tumejengewa huu mfereji. Tunashukuru sana Mama Samia kazi anayoifanya.
Kabla ya ujio daraja hili, kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida kuvuka, na wazazi wengi walikuja hospitalini kujifungua, walikuwa wanazalia pembeni ya mto. Kidogo ikaja kidaraja hiki kinatusaidia mpaka leo, lakini tunashukuru daraja hili kubwa litakuwa mkombozi sana wa Berega.
Kwa mfano sisi kama wanafunzi, hospitali inapatikana upande wa pili. Kwa in case maji yakajaa hapa, wanafunzi wanashindwa kwenda kule hospitalini. Na pia siku nyingine, kuna siku kabisa wanafunzi walikuwa wameenda kumpelekea mgonjwa chakula, wakabaki kule, afu maji yakawa yamejaa wakashindwa kurudi shule.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutupatia daraja kubwa sana. Kwa hiyo kanda yote hii nafikiri nitakuwa daraja la mfano, na sisi tunaomba tutalitunza, miundombinu yake yote tutaitunza. Kwa hiyo ni mkombozi sana mkubwa wa daraja hili.
Kwanza mradi huu unatoa shukrani, umetusaidia. Kwanza umeleta sura, umetupendezesha, umeleta sura moja nzuri, hata ujenzi Unaonekana kwamba sasa ni mji. Hata mkituletea kuwa mji mdogo, alhamdulillah, Allah afanye wepesi. Hasa aliyetoa pesa hii mama yetu, mimi namshukuru sana. Hasa kwa sisi vizee sasa hivi hapa ametusaidia, maana tulikuwa tunavuka kwa shida, tope, usafiri hakuna. Sasa hivi vijana wetu hata tukiwapa bodaboda zinafanya kazi vizuri.
Awali kabisa kulikuwa kuna daraja ambayo ilikuwa ikitumika, lakini mvua zilipokuwa zinaendelea kunyesha miaka miwili iliyopita, hali ilikuwa sio nzuri sana. Baada ya lile daraja kuharibika, wananchi walipata shida sana kwa kweli. Kulijengwa daraja za miti kama 4 3 hivi, lakini pia haikusaidia kitu. Daraja zile ziliharibika. Kwa hiyo hali ya kuvuka hapa ikawa ni mbaya, na maji pia yalikuwa ni mengi sana, wananchi wakawa wanavushwa kwa kutumia ngalawa, lakini pia zilisababisha hatari, watu kuliwa na mamba. Lakini kwa niaba ya wananchi wa Majengo, Mswaha, kwa Luma na kwa Sunga, hata wakikaa majumbani wapi, wanamshukuru sana Mama Samia. Kwa hiyo na mimi pia ninashukuru nimeweza kupata kazi hapa ninafanya, japokuwa mradi unaisha, hatujui uko mbele itakuwaje, lakini na muda mrefu toka mradi unaanza, mimi niko hapa na mpaka leo niko hapa. Kwa kweli nashukuru sana serikali ya Mama Samia.
Mimi kama mkazi wa kata hii ya Mdoe, halmashauri ya mji wa Handeni, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kile alichokifanya kwa kutupatia barabara. Sio hii tu, barabara nyingi katika halmashauri yetu zimekuwa barabara za lami, ambapo hapo mwanzo zilikuwa ni barabara za vumbi, lakini sasa hivi kwa kweli tumepata barabara nyingi za lami. Kwa hiyo shughuli zetu tunazifanya katika mazingira mazuri sana, iwe jua iwe mvua, shughuli zetu zinakwenda. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya miradi hii ya barabara za lami.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hili daraja lilivyojengwa. Kabla halijajengwa tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Wakati mvua ilinyesha kubwa likabomoka, tukawa hatuna pa kupita. Tulikuwa tunavushwa hapa kwenye maji kwa shilingi 2000. Wakati wakiendelea kutengeneza hapa ndo tukapata hichi kivuko. Na hichi kivuko pia nacho kilitupa changamoto, ona ni kidogo. Bajaji zinapita, pikipiki zinapita na watu tunapita. Palikuwa na changamoto kubwa sana hapa. Palitokea ajali nyingi za pikipiki na changamoto za watoto wa shule kugongwa huku. Kwa hiyo baadaye lilivyokuja kutengenezwa sasa daraja hapa, kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunashukuru sana serikali yetu Mama Samia. Tunamshukuru mno kwa hichi alichokifanya. Hii daraja tunapita kwa amani, ona barabara ni pana, tunapita huku wengine huku, hata ikipita magari mawili bado tuna uhuru wa kupita vizuri. Kwa hiyo tunashukuru mno.
Wakati wanapofika hapa darajani, watoto wengi walikuwa wanashindwa kupita kwa kushindwa kupita, kuogopa maji, na pia daraja lilikuwa ni jembamba sana. Wakati wanafunzi wanapita, wengine walianguka, wengine walipoteza maisha. Wababa wengine pia wakiwa wakitoka kwenye kutafuta, wakitoka wengine wanakuja na pikipiki, wakifika kwenye daraja hili ambalo lilikuwa ni jembamba sana, walikuwa wanachukuliwa fedha kwa ajili ya kuvushwa kwenye daraja. Sasa hivi nipende kumshukuru Mungu kwa kupata daraja hili ambalo limetuunganisha vijiji vitatu ambavyo ni Makokane, Karamba na Kalemawe. Tunamshukuru Mungu sana kuweza kutuondolea changamoto kama hii ambayo sisi ilitukuta na ilitufanya sisi kudhoofika kiuchumi na pia kudhoofika hata kiafya, ambapo wengi walipoteza maisha kwa kukosa daraja kama hili ambalo sasa tunalo.
Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameona ni vyema kutengeneza barabara ya Kihurio Mramba. Hii barabara kiukweli itakapokuwa imekamilika tutanufaika sana kwa sababu usafiri utakuwa wa urahisi. Kwa mfano kabla barabara kuwepo hapa ilikuwa ni changamoto, mtu ukiambiwa usafiri kutoka hapa Mramba kwenda Same ni changamoto. Unatakiwa udamke asubuhi sana, usiku usiku ili uweze kuwahi usafiri wa mabasi. Lakini magari atakapokuwa yanapita hapa itakuwa ni nafuu kwetu sisi kupata usafiri wa urahisi.
Kweli kwa daraja tulikuwa tunapata shida sana, ila sasa hivi tunafaidi. Madhara kama mafuriko, mvua ikinyesha, palikuwa na madhara ya kuruka. Watoto kwenda shule walikuwa waruki, linatusaidia kuruka, hata mvua ikinyesha hapa hatuna madhara tena. Watoto shule wanaenda kawaida, maana shule ziko ng'ambo huko. Kwa Kutoka huku kuruka hivi ilikuwa ni shida sana. Shukurani zangu zimwendee kwanza Mheshimiwa Rais kwa msaada wa daraja hili, aendelee kutukumbuka.
Wakati ile daraja halijajengwa tulikuwa tunapata shida sana. Unakuja hapa saa ingine unaenda kliniki ni mjamzito, una mtoto mgongoni, lakini unaweza ukarudia hapa au ukavushwa kwa kubebwa mgongoni, ukavushwa ukaenda ng'ambo. Changamoto nyingine, watoto wa shule wanakaa nyumbani hawaendi shuleni kwa sababu ya wingi wa maji. Maji unakuta mpaka saa ingine yanafika humu. Ukitumbukia hapo ukifanya mchezo unaenda. Lakini tunachomshukuru Mungu hakuna ambaye alishawahi kubebwa na maji. Lakini baada ya daraja kujengwa, tunashukuru, tunapata raha kwa kweli. Unakuja bila wasiwasi, unavuka unaenda.
Tangu zamani ilikuwa kwa sababu mashamba mengi yako huku Mkalama. Sasa upatikanaji wa usafiri hapa ilikuwa na matatizo, kwa sababu zamani hapa ilikuwa unaona yale magogo yale, yani ilikuwa mtu anadandia dandia huku anaenda huku, yani anapata shida kabisa. Ilikuwa ni matatizo makubwa kabisa hapa. Unakuta watu na hayo maji hayo yalikuwa yanajaa mpaka huku. Kwa hiyo vyombo vya usafiri vilikuwa vinaharibika sana kwa kweli. Lakini sasa baada ya kuona serikali imetufanyia msaada wa namna hii, sisi kwa kweli hatuna, yani shukrani zetu ni kubwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua kwamba analipa namna gani. TARURA imefanya kazi nzito sana. Maana unajua serikali ina vyombo vyake. Vyombo vyenyewe ndio nyinyi sasa. Imefanya kazi nzuri sana kwa kweli, tunashukuru sana.
Kiufupi wastani hii barabara kipindi cha nyuma ilikuwepo changamoto kabla barabara haijawepo, watu kwa tunapita kwa shida. Maana ukifika kama mahanga kama haya, ilikuwa maji tu, unakuta maji mengi, yani mtu kupita hata kwa baiskeli hata kama ni kwa pikipiki, mpaka labda upate support kama una mzigo, lakini bila support usingeweza kupita. Ila kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, watu tunapita kiurahisi bila shida, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa sasa mambo ni vizuri, watu tunapita kwenda vizuri Nyambale kwenda mpaka Biharamulo, muunganiko ulikuwepo, lakini zamani ilikuwa ni kwenda mpaka kupita barabara ndio uende Rusaunga, lakini kwa sasa hata magari yanapita makubwa yanaenda hata Biharamulo kutokea Rusaunga. Kwa sasa mambo yako vizuri. Hapo nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyoifanya. Kwa kweli hata kwa wananchi kwa ujumla tunamshukuru sana. Aendelee kupiga kazi, aendelee kutusapoti, kutuletea maendeleo mengine.
Kwa kweli hii barabara imetusaidia sana. Tulikuwa na changamoto kubwa tena sana kuhusu biashara. Tulikuwa tunaenda pale Karibatano sokoni tunatumia miguu, lakini sasa hivi hii barabara imetusaidia sana tena sana. Tunafanya biashara tena hapa. Hii barabara walipoiweka hapa, kiujumla biashara inaenda, mchanganyiko wa watu, yaani kila sehemu wanapita, wanaenda Karibatano, wanaenda Kikomo, mazao wanasafirisha vizuri, ndizi zinatoka Kikomo bila usumbufu wowote. Kwa kweli tunashukuru hii barabara imefanya ramana aliyeiweka. Tena wanawake sisi pale Rwensinga kuna hospitali, kwa hiyo kuna wakati mwingine mgonjwa alikuwa ameumwa, kuja kumpeleka ni shida, lakini hii barabara unatafuta bodaboda au gari unaenda pale hospitali unapata huduma. Kwa kweli tunamshukuru sana, tunamshukuru sana mahali alipo. Tunamshukuru sana sababu ametufanyia kubwa. Yaani mama, tunakushukuru sana, umefanya ramana.
Tangu mwaka 2018 hayakuwepo maji mengi kama yalivyokuwa kipindi kabla hamjatengeneza barabara, na baada ya hapo mvua zilipokuwa zinaendelea kunyesha ndipo maji yakawa yanaonekana yamejaa mahali hapa kwa wingi, yakaziba barabara, yakaziba mawasiliano ya kule ng'ambo na ya huku pia. Kwa hiyo baada ya hapo ndo jitihada za watu binafsi wakatengeneza mitumbwi, wakawa wanatuvusha, wanavusha watu wanaotoka kule ng'ambo na wanavusha na sisi tunaotoka huku. Na hivyo hivyo process za kuvusha wanafunzi pia nazo zilikuwa ndo hivyo. Wanafunzi wanavuka kwa mitumbwi, kama mitumbwi haipo wanapita humo humo kwenye maji, maji yalikuwa ni mengi. Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu tangu serikali ilipotekeleza jukumu la kututengenezea kivuko, tunamshukuru Mungu tumepata kivuko kizuri, na mvua za msimu jana na za msimu huu hazikuathiri kivuko hiki. Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, tunashukuru jitihada zenu. Neno moja kwa serikali na rais pia, ninawashukuru kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Kama wamejitahidi kutufikiria na sisi watu ambao tulikuwa tunajiona kwamba tuko mbali sana na tuko nyuma sana, kwa kweli tunashukuru kazi zao ni nzuri, na Mungu aendelee kuwapa neema na maono mengineyo mengi.
Kwa kweli nampongeza mwanamke mwenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ametupa sifa zote mkoa wa Kigoma. Barabara yetu ilikuwa ni ya tope, leo tunapita barabara yetu ni nzuri. Na hapa mimi nafanya biashara hapa, ninauza matunda wangu hapa kutafuta riziki ya watoto. Nikienda nikirudi mwangu ananimoleka. Umeme uko katika, cha kwanza umeme katika na koroboi. Ila leo taa zinatusaidia, tunaanzia kuanzia hiyo saa 1 mpaka asubuhi tunafanya biashara. Umeme ukikatika ukiwepo tunafanya kazi. Ulikuwa ukiingia kama hapa stand, kwa tope lilikuwa ipo, ukikaa vibaya gari la kuponda. Kwa sababu udongo ulikuwa ni mwingi sana, taili zinadidimia. Lakini kwa huu muda gari zinapita vizuri na unapita vizuri.
Namshukuru ndugu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kututengenezea daraja, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kama wamama vile. Wamama tulikuwa na changamoto, maana tulikuwa kama tunaenda kujifungua hatuna daraja yani gari la kuja kutuchukua na kuturudisha hatuna. Kwa hiyo tunafanya usafiri, tulikuwa tunapata shida sana. Hapa maji yalikuwa yakijaa, hatuwasiliani wa ng'ambo hii na ng'ambo kule. Lazima maji mpaka yaishe mvua, wakati wa mvua ndo tulikuwa hatuna mawasiliano kabisa.
Jinsi ya kupita ilikuwa shida, kwa sababu madaraja yalikuwa yanajengwa ya miti ambayo yalikuwa hayakidhi kwa wakazi wa Libango, ambayo ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana, ni changamoto sana ambayo homa mtu na Mwanza saa 8 ya usiku hapo pa kuvuka panakuwa ni tatizo. Lakini saa hizi baada ya daraja ile limeshajengwa, hata kama homa inapatikana saa 8 saa 9 unachukua bajaji ni ndefu moja kwa moja, hata mvua ikinyesha vipi, halafu maji pale hayafanyi kitu. Tupo mbali sana na wewe huku ulikoishi, lakini sasa akili yako imesema kwamba kuna watu kule wanaishi katika mazingira ya kutatanisha, bora nipeleke mradi huko Libango. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Kwanza kabisa huku nyuma tulikuwa na changamoto nyingi sana. Tulikuwa na uhaba wa barabara, tulikuwa tunapita kwa shida, tulikuwa tunatembea kwa shida, magari hayapiti. Tulikuwa tunaishi tukijua kwamba tuko katika nchi ambayo imesahaulika. Lakini tunamshukuru mama yetu Samia kwa kutuona kwamba na sisi tupo katika kata yetu ya Kambikatoto na kijiji cha Sipa pamoja na vitongoji vyake kama hapa tulipo Majiweni. Huku mapolini huku tulikuwa kama tumesahaulika, lakini sasa hivi ni Wasukuma wengi, tuko vizuri na tunaishi vizuri. Kwanza kabisa nishukuru hata uongozi huu wa TARURA, tumeona barabara nzuri, tumeona changamoto ambazo zilikuwepo sasa hivi hazipo, magari yanapita, hakuna shida yoyote. Tunapata sasa hivi kila vitu vyote ambavyo tunavihitaji tunapata kwa urahisi. Tunaona mpaka madaraja yanatengenezwa vizuri. Sasa hivi ni kwenda tu popote pale ambapo tunahitaji.
Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu kwa kutuweza kututengenezea hili daraja. Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, tulikuwa tunavuka kwa kutumia daraja la miti, muda wa masika mara nyingi lilikuwa linaondoka. Kwa sasa toka mwaka jana tunalitumia daraja letu, magari yanavuka hapa bila shida yoyote. Sisi wenyeji wa kijiji cha Mkongotema tunajishughulisha sana na zao la kilimo cha mahindi, maharage, tangawizi, magimbi kama hivi. Unaona, vijana wanapata wanakunywa chai muda wote, lakini vile vile kupitia hili daraja tumepata wageni wengi, mabosi wengi wakuja kununua mazao yetu kwa bei nzuri. Mwanzo daraja lilikuwa halipitiki, hatimaye mabosi wanashindwa kuja kununua mazao kwa sababu tu wanashindwa kuvuka, lakini sasa hizi daraja linapitika muda wote, masika na kiangazi, mazao yetu yananunuliwa muda wote kwa bei nzuri.
Mtazamaji, na hapa ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum kinachoelezea mafanikio ya TARURA ndani ya miaka 2 ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika. Shukran kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, na shukrani za pekee zikuendee wewe uliyetazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri na aksante.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea. TARURA, tunakufungulia barabara ufike kusikofikika.